Hivi wewe kwa nini ulienda kupigana?
Oh my God.
Maana mjini huko watu wanakuambia mimi sipigani mwanaume, sipigani mwanaume, sipigani mwanaume. Wakazi gani?
Ni kweli mwanaume hapigani, I mean mjini hapigani mwanaume. Lakini mimi na sababu zangu nyingi.
Yaani umetudhalilisha, tuliweka kikao cha dharura wanawake sisi.
Nimewazalilisha.
Unapiganiaje mwanaume?
Oh Mungu, sijawazalilisha.
Ila
Nimeonyesha ujasiri.
Yalla.
Unajua wanawake tunaonewa sana. Yaani unaonewa, unaonwa sijui ni mtu wa kawaida, huwezi kufanya maisha, unachukuliwa poa.
Chukuliwa poa.
Lakini wanawake sisi tuna nguvu. Tunaweza tukafanya vitu vikubwa sana kwenye hii dunia.
Ikiwemo kumtandika mtu.
Umeelewa? Ikiwepo kumtandika mtu na kumzimisha.
Sasa mimi kwanza yani ilikuwaje akawa ni yule dada na si Mlela? Maana Mlela hukumgusa hata.
No, hawezi kunipiga. Angenipiga ningemfunga.
Unamfungaje na wewe ndio umeanzisha fujo?
Na angenipiga angetumiza watu wawili. Kwa asingeweza kunipiga.
Angekuumiza na nani? Na kakako.
Usijali kuhusu kakaangu, hiyo nyingine ni exclusive. Yaani
Ah, mjamzito. Sasa sikasema kata apiga watu wawili au?
Angewaumiza watu wawili.
Na kakaangu.
Ah, njua wewe na kiumbe tumboni.
Nilikuwa namaanisha na kakaangu.
Maana huwezi jua bana.
Kajua watu wawili kashaharibu.
Unajua yule dada ndo alikuwa amekaa karibu. Sasa nilivyomuona yule si ndo kasababisha mimi na yeye mahusiano yetu yameenda hivi. Yalikuwa hivi, kaingia kati ya dosari, so kutokana na hasira nilizokuwa nazo nikamvamia yeye moja kwa moja. Yeah.
Mwanaume hukumuona, uliona kidudu mtu huyo.
Yaani nimeingia hivi. Yaani hivi. Ni sasa niingie hivi nione hiyo kamera. Nikapiga hiyo kamera.
Ulijuaje kama siku zile wako pale?
Si walitangaza.
Na wewe kwa ume plan, umejipanga
Kwa ukajipanga.
Sasa nitafanya nini mimi?
kabisa. Kwa hiyo ulimfuata kaka yako huyu ukamwambia twende tukapigane.
Mwenyewe alikuwa hajui ninachoenda kufanya. Mimi nilikuwa naambia twende tu. Kwa hiyo alikuwa ananifuata mimi. Kwa sababu kwa kipindi hicho nilikuwa sipo sawa kabisa kiakili yangu. Kwa hiyo alikuwa anahakikisha ni yupo na mimi masaa yote.
Mbona kafika pale kama kaununua ugomvi? Unaniharibia ndugu yangu. Kama vile alishajua. Eti Kitenge.
Naam.
Ilikuwaje? Ebitoke alianzaje kukuambia muende pale?
Hiyo siku tulienda kuna ofisi moja iko mjini hapo, kwa sababu sisi ni maambasada wa hiyo kampuni hapo. Kwa hiyo tulienda, baada ya kuonana na wahusika tukaondoka. Sasa kipindi tunaondoka tulisema turudi nyumbani. Lakini ilikuwa ni mida ya asubuhi. Kwa hiyo nikamwambia Ebitoke, najisikia njaa inauma. Hatuwezi kuondoka moja kwa moja turudi nyumbani afu tufike labda tukute mdogo wetu ajiandaa chakula. Unaona? Kwa hiyo tutafute sehemu tule. Tulikubaliana tuende sehemu moja hivi ambayo ni jina siwezi kulitaja. Nikamwambia Ebitoke twende tukale pale. Ebitoke akasema hapo nikienda kule itakuwa ni mara ya pili. Mara ya kwanza nilienda nikakuta wamepika vyakula vya Kichina vina pilipili, hatuwezi kwenda pale. Kwa hiyo twende katika sehemu moja ambayo ni karibu. Kweli tukiangalia kuna sehemu moja ambayo ilikuwa ni karibu tu ndio tukaenda. Kumbe hiyo sehemu ndio ilikuwa ina ukumbi ambao walikuwa wanafanya press. Mimi nilikuwa sijui. Na nilikuwa sijui kwa sababu Mlela sijawahi kumfollow. Na alikuwa akinitukana tukana hapo nyuma, nikaamua kumunfollow, nikaachana naye. Na mambo tu alikuwa anafanya mimi nilikuwa siungi mkono. Kwa hiyo sikutaka kabisa kuwa part ya yeye ama shughuli yake yoyote ambayo alikuwa anaifanya. Kwa sababu kuna kitu alikuwa anafanya hiyo maaba maraba, mimi nilikuwa siko interested nayo. Kwa hiyo nikajiweka mbali kabisa nayo.
Hiyo mahaba marahaba hiyo.
Ndio. Kwa hivyo tulivyofika kwenye ile hoteli tukawa tumekaa. Sasa alikuja mhudumu kuja kutusikiliza. Ebitoke akamwambia hapana, subiri kwanza. Mimi nikawa surprised. Yaani tumekuja hapa tule na mimi ndo nilitoa wazo la kula, alafu nasema subiri, tusubiri nini? Lakini siku tatu kabla, kwa sababu huyu alikuwa katika situation ambayo nilikuwa sielewi, na ndio maana sikutaka kukaa mbali naye na sikutaka kumbul kwa namna yoyote, au I mean kumdictate, kumwambia fanya hichi, fanya hichi, hicho hapana, no. Kwa hiyo nilihisi nitamchanganya, nikamwambia okay, sawa. Yule mhudumu akaondoka. Ebitoke akaniambiaje, naomba please kuna mtu tukamuone hapo ndani. Nikamwambia haiwezekani.
Uko kwenye press.
Sijajua kama ni place, ameniambia ndani kwenye hiyo hoteli. Mimi nikamwambia mimi ndo nimetoa wazo la kuja hapa. Wewe ulikataa. Nilikwambia twende sehemu nyingine ukakataa. Huyo mtu unataka kuonana naye nani ambao una appointment naye? Lakini kwa kuwa ameshika simu mkononi nikahisi inawezekana kuna mtu anafahamiana naye yuko pale. Kwa hivyo wakawa wana chat. Mimi sikutaka kumuuliza sana. Nikamwambia okay fine, twende. Tukaondoka. Tunaingia, nilitegemea twende reception tukaulize. Tumefika reception, mimi ndo naenda reception. Yeye anasema no, achana na huko, twende huku. Mimi mdogo wangu namjua, akiwaga disappointed na kitu chochote au akiwa na stress, huwa anafanyaga maamuzi ya hasira. Anaweza akafika tukasema nataka nipite hapa nifanye, unaona? Kwa hiyo mimi ndo namhandle kama mtoto. She is very young, unajua. Sehemu ambayo tulikuwa tunaelekea nikiangalia, naona mlango lakini imeandikwa conference room. Okay. Nikasema hakuna shida. Alivyosimama pale mlangoni nikamwambia nishikie simu yangu.
Lakini hakuwa katika ile mood ambayo ni mood ya tuseme ya furaha nini, lakini kama yuko confused. Nikachukua haraka haraka simu, nikaichukua hii simu milioni 2. Hii.
Mm.
Nikaichukua haraka haraka nikaiweka mfukoni. Sasa akafungua mlango akaingia, na mimi nikafungua. Yani mlango uko hapa, alafu au waandishi wa habari wamezunguka hivi kama V hivi, alafu mbele ndo kulikuwa kuna Mlela, alikuwepo na Emedi, alikuwepo na huyo binti mwingine ndo amuita sijui nani, Beyonce Wabuza sijui, ehe, huyo huyo.
Ah.
Sasa ile kutokea tu katikati tu, Ebitoke ndo kama amemfuata yule binti. Ile anakwenda kufanya ugomvi kwa yule binti, mimi nasogea niende nikaamue, na nasikia Mlela kuna neno alilitamka ameniita, ambalo kila siku ndo ananiita kila siku. Basi mimi nikashindwa kujicontrol, ndo nikajikuta nimemfikia yeye pale.
Mm. Na ukamwambia wewe unamharibia mdogo wangu maisha, kamfanyaje? Si ni mapenzi tu, mtu amemwacha mtu kahamia kwa mwingine. Maisha yake yameharibiwa wapi?
Kwa sababu Ebito labda sasa hivi ndani ya siku mbili, lakini kipindi hicho na kama wiki nyuma tokea Mlela ameanza ile mapicha picha kule Instagram, Ebitoke ali lose kabisa yani.
Mm. Mm.
Hakuna kitu kizuri kama kuwa na peace of mind.
Mm.
Lakini Ebitoke alikuwa analia saa zote.
Mm.
Alafu mambo tu yalivyoanza Ebitoke, mimi
Sasa mbona na wewe ulikuwa unalia?
Sio huyo.
sijalia, alilia Ebitoke.
Hajawahi kulia.
Kuna mkaka mwingine.
Sio yeye,
Huyo mwingine.
Ni huyu bwana wako mpya wa sasa hivi?
tulimuona pia. Hatumjui.
Mimi sijalia.
Ah. Aha.
Kwa hiyo ndio hivyo, nilisema alimharibia maisha kwa sababu moja. Unajua maisha siku zote ili uweze kuishi maisha lazima yawe yamenyooka. Hakuna kona kona, yani unajua matatizo kama haya. Lakini mambo kipindi yalivyoanza, yalianza Ebitoke matumizi ya pesa yalikuwa mengi.
Mm.
Alikuwa anamuhonga.
Ndio hivyo, hujui hiyo vipi?
Sijui kama kwa sababu alikuwa anaweza akaja, kaka naomba nisaidie milioni 2 katika zile hela zangu. Kweli natoa 2 na siwezi kumguli ni dadangu.
Mm.
Je, kama ana matumizi ya kike mimi nitafanyaje?
Labda
Yaani wewe ndo mshika fedha wa familia.
labda muulize sasa.
Ndio, na kwa sababu tunafanya kazi wote.
Muulize. Muulize alikuwa anapeleka wapi?
Mimi siwezi kumuuliza kwa sababu niliona, nilishika simu ya Ebitoke nikaangalia conversation.
Sasa si umuulize sasa hivi.
Mlela alikuwa anamuomba Ebitoke 800,000 na ndio chanzo cha kugombana. Kwa hiyo mimi sina haja ya kumuuliza sababu na tayari nimeshajua, nimesha confirm pesa ilikuwa inakwenda wapi.
Sasa unapenda mpaka unahonga.
Hapana, siongi.
Alafu Ebi, ulisema hapo mwanzo unapenda wanaume watu wazima. Wanaume watu wazima waga hawahongwi.
Wenye kujielewa.
Wanaume watu wazima wanahonga. Wewe watu wazima unapatia watu wazima aina gani ambao wanataka kuhongwa?
Si ndo kama Mlela?
Mimi sijawahi kumuonga, nilimpatia tu kwa sababu aliniomba.
Ulimpa, yaani wanaume watu wazima watakage hela kwa mwanamke.
Sasa mbona ulikuwa unadai boxer zile? Kama ulimpatia tu.
Kuna sababu nyingi sana mpaka za mimi kufikia hatua ya kusema hayo yote.
Ila sasa hivi hauzitaki tena.
Hivi mnaongea na Mlela baada ya lile tukio?
Hapana, siongei naye.
Huongei naye?
Sasa utaongeaje mtu amemvurugia maisha?
Okay.
Kuona mapenzi ndio basi tena. Unajua unaweza ukapigana alafu baadaye ukijifikiria unaona mwanaume bado unamtaka.
Unajua, alafu kuna hiki kitu kingine watu wanadhani mimi nimempigania Mlela, lakini hapana, kuna kitu ambacho mimi
Yes.
Basi tufahamishe.
nimekipigania kwake.
Ukweli ni upi?
Ukweli ni kwamba situation ya maisha alionayo Ebitoke wa zamani tofauti na sasa hivi.
Mm.
Yaani hii hatukutaka kuisema muda mrefu na hatukutaka kuiongea, lakini imetokea kulingana na reaction ya watu nje jinsi wanavyoongea.
Mm.
Hivi ninavyokuambia, Ebitoke is pregnant.
Mm.
Ah, pregnant we.
Mm.
Ebitoke ni mjamzito, serious. Na mimi sikuiongea ile kauli kwa roho mbaya kusema umemharibia maisha mdogo wangu.
Nyinyi Mungu anawaona.
Kwa hapa Ebitoke una ujauzito.
Wa nani?
Wa kwake.
Wa Mlela. Ebi, kama una ujauzito wa Mlela, huyu mwanaume mpya ambaye unamtoa mwa Instagram ambaye mnakaa umevaa nani pichu na nani brazia, inakuwaje?
Ujauzito wangu hauhusiani naye.
Kwa yule mwanaume anajua kama wewe ni mjamzito.
Sasa yeye mbona ana wanawake wengine na anajua nina mimba yake.
Una mpango gani na huo ujauzito?
Ndio maana nampigania kila siku.
Ina umri gani?
Ina miezi miwili.
Ina miezi miwili. Una mpango wa kuilea lakini unataka ujiuzae kabisa mtoto.
Nataka mtoto mimi. Yeah.
Unataka mtoto.
Napigania hivyo na yote hayo yaliyotokea ni kwa sababu nilikuwa na hasira na nilikuwa namwambia kuhusu hili swala lakini ananipuuzia.
Ah, mara anatokea na kidemu kingine.
Mara na ndo hayo sasa matumbili
Kwa
Lazima upigwe.
yakaanza.
hiyo ina maana anajua kama wewe ni mjamzito.
Nimeshamwambia lakini hataki kabisa hata kunielewa.
Analeta utoto.
Nilikuwa sijasema popote.
Mbona mimi najikuta kama niko kwenye movie mwenzenu? Hivi niko kwenye interview, niko kwenye movie.
Sasa wewe mimba ya mwenzio unataka kuitilia moto.
Mimi sielewi, najiona ni tunaigiza tu. Is this really?
Basi ndo subiri uone sasa.
Dada,
Umeona mpaka univulie na miwani. Hivi toka usije ukanipiga, msalie mtume na mashungi yangu haya mimi ukanidhalilisha mjini hapa. Yule umemvua wigi, mimi ukinivua kilemba na nywele tano tu.
Na zenyewe inategemea sina hali gani.
mimi Mimi nachomuomba tu yani kwa ustaarabu, kabla mimi sijachukua hatua zingine, kwa kweli akae chini.
Zipi ustawi wa jamii?
Ya kwa sababu siku ile tulivyoitwa mimi sijataka kabisa kuliongea hili swala, lakini siku zinavyo tulitwa huko kwenye baraza la sanaa
Mlitoa wapi?
BASATA mlitwa eh?
na tukiitwa BASATA kwenye nini viongozi wa sanaa wale, chama cha waigizaji, tumesuluhisha, lakini sijataka kusema kuhusu hili kwa sababu nilitaka tusave mimi naye, lakini naona ananipotezea kila siku, namwambia anielewe kabisa.
Chama cha waigizaji Kinondoni.
Mimi sitaki awe na mimi. Hii mimba haja hapa tuelewe hata sasa.
Yaani aelewe tu kwamba kuna hilo.
Asa anaileaje yani unavyotaka wewe alete huduma?
Akitaka chipsi, akitaka miogo ya pilipili.
Atoa huduma.
Huduma wakati kwenye mahusiano ulikuwa unamuhonga, unategemea atakuwa ana hiyo hela kuilea. Watoto siku hizi unajua nao wana mbwembwe, watoto wanataka chocolate wakiwa tumboni, wanataka kuku wakiwa tumboni.
Hivyo hivyo.
Sasa yeye anapataje hela kama 800,000 200,000 ulikuwa unamuomba kwa eshebu hetu ulikuwa unamlipia. Mimi jamani ya mambo. Ni kweli hivi eh? Kweli. Dada na atindinganye. Atakuwa anaenda kulea ujauzito kama chakula tu cha shilingi 2500 kwa eshe ulikuwa unamlipia.
Wewe bwana yule kujiendekeza, unataka kuniambia ana hela ya kununua chakula?
Mimi sijui.
Anayo vizuri tu, alikuwa anajiendekeza.
Ila baba ana sauti tamu.
Huyo Beyonce wake anampa nini? Ndio.
I can feel his voice.
Huyu alizidisha tu mahaba akajikuta anachukua majukumu sio yake.
Huyu dada ana mahaba yule.
Lakini uwezo wa hela anao vizuri tu.
Unajua sio kwamba sijui nimezidisha mahaba. Hapana.
We penda penda kwa Ben Pol kule umetaka utole usichana, huku umeenda kubeba ujauzito.
Shida ni kwamba Mlela alikuwa anamdanganya huyu sana. Alikuwa ni ahadi nyingi, akikaa anampa ahadi nyingi, anamwambia ni vitu nyingi, atamuoa, sio atafanya nini.
Atamuoa.
Kumbe ilikuwa sio movie ya marahaba.
Mimi nachokitaka tu kutoka kwa Mlela akubali, kwa sababu sio kwamba mimi siwezi kumlea mtoto. Mimi nina uwezo wa kumlea mtoto, nikamkuza, nikamsomesha, nikamfanyia kila kitu, lakini kitu nachokikubali, nachokihitaji akubali tu.
Unaweza. Yes, na hicho na hicho ndo nataka kukwambia. Kwamba kweli
Ushirikiano, atoe ushirikiano.
Yeye ndo siku nikizaa mtoto wangu nimuonyeshe babako ni huyu hapa. Lakini sio nizae mtoto.
Na kadi la kliniki liwe lina jina la baba mtu.
Sio nizae mtoto afu mtoto aeleweki baba yuko wapi. Akiniuliza baba yuko wapi nimwambie amekufa wakati baba yupo. Ndo napigania. Umeelewa? Lazima nipiganie mwanangu, hapana.
Hivyo umeshaanza clinic?
Bado muda.
Miezi mitatu unatakiwa uanze clinic. Kwa hiyo ina maana mwezi ujao inabidi aanze clinic.
Kadi la kliniki liwe lina anaitwa nani jina lake kamili?
Liandika kabisa pale Yusuf Mlela.
Ndio.
Baba wa mama wa mtoto Anastasia sijui na nani. Baba wa mtoto pale chini nakuja Yusuf Mlela. Kadi ya clinic unaipiga tap. Mimi wa kwanza kukupostia Instagram. Jamani.
Wewe mbona umeavaga?
Nchi. Nchi ngumu sana.
Kwa hiyo ujumbe umfikie, si ndio maana yake?
Umfikie kabisa.
Salamu zimfikie aliko Mlela.
Zimfikie.
Mimi naomba nikusaidie kupeleka salamu ndugu yangu Yusuf Mlela. Tuko hapa na Ebitoke akiwa na ujauzito wako wa miezi miwili. Yeye hataki mahusiano na wewe. Ebitoke anachohitaji ni wewe kuchukua majukumu yako kama baba. Mtoto katamani ndimu unapeleka baba. Mama katamani chips unapeleka.
Chocolate
Mtoto katamani chocolate unapeleka. Tunataka kuhakikisha ujauzito huu unaulea kwa miezi 9. Na sasa hivi anatakiwa aanze clinic. Baba tu, si miezi 3 bado mwezi mmoja.
bado, kliniki bado. Upoje?
Ufanye majukumu yote, uandae mazingira kujifungua huyu salama. Mimi nitahakikisha niko bega kwa bega, niko bega kwa bega na Ebitoke mpaka uje.
Afu mbona kaa povu sana? Yaani upoje huyu?
Unajua nilichoongea uchungu mwanzo nilikuwa nahisi Ebitoke anapigana kwa sababu ya mapenzi, lakini alivyozungumza swala la ujauzito Dina, mimi nilikuwa kwenye hiyo sehemu. I know the situation. Najua it hurts.
Ushapigana na wewe.
Umenielewa?
Inaumiza kweli, inaumiza sana yani.
Inaumiza sana ukiwa mjamzito alafu mwanaume analeta, alafu kuna ujauzito mwingine una tabia mbaya, unajikuta unampenda yule mwanaume. Ndio ujauzito uliopata wewe huu.
Alafu mtoto mwenyewe amekuwa kwa tabu tabu, sasa ameshaambia historia yake.
Mlela ule huu ujauzito.
Mjini mwenyewe mjini kaja kwa promotion.
Ale, tutampeleka ustawi wa jamii huyu.
Ebitoke, si tunakutakia kila la heri mwaya.
Asanteni sana.
Tunaamini Mlela kasikia, lakini tutamtafuta.
Yeah. Naombeni mtafute kwa sababu mimi anisikilizi.
Tutamtafuta.
Ila unampenda bado eh?
Mimi sina wasiwasi na kuhusu Mlela.
Hello Ebitoke.
Umeelewa eh? Lakini tu mimi ninachotaka ni akitaka nipigane kila siku mimi.
He.
Utakuwa kila unapomkuta unamfurumusha.
Yani mi sipigani eti kwa sababu watu wanasema umepigana kwa sababu sijui wanajua wenyewe, lakini mimi sijapigana kwa ajili ya hicho wanachokijua wenyewe.
Wewe unapigania mtoto wako.
Napigania mwanangu basi.
Kwa sababu anajua kwamba hali ilivyo, anajitoa fahamu.
Yaani hata mbele ya mtoto hata nandi basi ngoja nikomee hapo hapo sije nikavuka mipaka.
Mimi nimekuuliza bado unampenda? Yes, no, mbona simple, unampenda? Eh?
Sijui.
Pa baby hako. Hivi atafu atakuwa mzuri huyo. Achukue ile sura baba yake. Jamani huyu, naomba niite jina huyo mtoto.
Aimtupishe.